Matumaini yangu mzima na wa afya kweli kweli. Njoo mwanamichezo hapa tuzungumze michezo na burudani, kwani ndipo sehemu pekee tunapoweza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Karibu hapa tuzungumze na GODI Yanga wakiwa maeneo haya, nia na madhumuni yao wakihamasisha wananchi wenzao kuelekea kwenye kilele cha siku ya wananchi, siku ya tarehe 12. Ni mchezo unaotarajiwa na ni sherehe kubwa ambayo inakwenda kushereheshwa katika dimba la Benjamin William Mkapa siku ya tarehe 12 mwezi huu, nikiwa na maana ya Ijumaa tulivu kweli kweli. Baada ya kila kitu kuwa kimeshakamilika, sasa mambo ni bull bull kweli kweli kwa upande wa wananchi. Godi, uko poa?
Mimi niko poa, lakini unanikosea heshima. Fa kazi media kubwa Chapesa, unaongea na shabiki wa timu yenye thamani ya bilioni 100. Shabiki mwenye thamani ya bilioni 100. Yaani inakuwaje nyie Chapesa mnaongelea pesa halafu unaongea na shabiki wa gharama, shabiki ghali?
Watakupiga mawe, watakupiga mawe wakikusikia.
Yaani unaniambia tu Godi mambo vipi kweli? Rudia kwa heshima, shabiki wa thamani yenye timu ya bilioni 100, mambo vipi? Niambie namna hiyo.
Kwa mujibu wa Godi alivyosema, shabiki wa thamani ya shilingi bilioni 1, bilioni 100 kwa upande wa Young Africans. Sijasema mimi, kwa mujibu wa kwako wewe.
Nashukuru kwamba wewe umejivua. Unasema kwa mujibu wa Godi, lakini sio kwa mujibu wa Godi. Kwa mujibu wa valuation ya klabu ya Yanga ambayo imefanywa na wataalamu wa masuala ya fedha wanaojua kufanya tathmini, ndio waliothibitisha kwamba klabu ya Yanga kwa mwaka 2025 kurudi nyuma thamani yake ni bilioni 100. Sio wewe, sio mimi, mimi sina utaalamu huo. Ila wataalamu ambao walienda wakaangalia jengo la Yanga ukubwa wake na umri ulionao, jengo lina umri gani, ukubwa wake na maendeleo yake ya namna ambavyo limerekebishwa mpaka sasa hivi lilipofikia, ukubwa wa eneo la Yanga walilonalo la uwanja, mali wanazomiliki Young Africans, wanachama wanaomiliki Young Africans, thamani ya klabu ya Yanga ukiplus na kikosi chake ni bilioni 100. Wataalamu wa valuation, sio wewe, sio mimi, wala sio hao kamkumbe kamkumbe wengine ambao wanashuhudia kwa macho. Wanatakiwa wataalamu. Kwa hiyo wewe nipe heshima kutoka kwa wataalamu, sio kwa mujibu wa Godi. Ukisema kwa mujibu wa Godi, bwana Chapesa na kamera yako kunja muondoke, mimi naendelea shughuli zangu. Uwezo ukaniambia kwa mujibu wa Godi, mimi najua valuation. Mimi sijui chochote. Mimi ninachojua naona vitu.
Mzee kakata tiketi hapa.
Wacha watu wanakata, wanamiminika tu. Yaani saizi swala la ukataji wa tiketi kwa Yanga sio story tena. Yaani ni watu wanamiminika. Wewe ukichelewa umekula kwako. Nipe heshima yangu. Shabiki kwa mujibu wa wataalamu wa masuala ya valuation wamefanya valuation ya klabu ya Yanga, thamani yake ni bilioni 100. Saizi wewe unaongea na shabiki mwenye thamani ya bilioni 100, nisalimie vizuri. La sivyo Chapesa tena mimi na nyie interview basi.
Niko na shabiki mwenye thamani ya shilingi bilioni 100 na kwenda kuzungumza naye mawili matatu kuelekea kwenye kilele cha wiki ya wananchi.
Naam.
Pasi na shaka umefurahi.
Hapo nacheka kitajiri.
Ndio jisema anacheka hivyo.
Nacheka kitajiri. Yanga bingwa.
Yanga?
Bingwa. Toleta maneno. Unasemaje Chapesa?
Bwana, wengi wameweka kama alama ya kuuliza kwenye hili swala ambalo mmeanza. Ni kweli mna thamani ya bilioni 100?
Aha, watu ambao wanajiuliza ni kina nani?
Watani wenu.
Waambie watafute wataalamu wa masuala ya valuation. Lakini sisi kwa macho tukiangalia, ni kweli sisi na wale hatufanani kwa macho. Yes, kwa macho. Kwa nini hatufanani? Ukiangalia Yanga, ukaangalia na club ndogo ya Makolo ya watani zetu, si ndio? Young Africans makao makuu yake ni Jangwani. Young Africans mitaa ya Twiga na Jangwani. Ukiangalia ukubwa wa jengo la Yanga, ghorofa 4 hiyo makao makuu pale.
Gorofa ukiangalia jengo la Madunduka gorofa mbili. Moja ile ukishapanda umemaliza pale. Ile ya pili kule juu sijui ndio wameweka matakataka gani, maana imekuwa kama store. Wao wana gorofa. Ukiangalia upana wa jengo la Yanga imechukua takribani heka moja. Wenzetu wana miguu 20 ya jengo. Si umenielewa?
Hizo ni kodi unatoa.
Ukiangalia uwanja wa Yanga ambao ni Kaunda Stadium, jengo ambalo uwanja unakaribia kujengwa wa mechi, lakini uliopo sasa eneo la uwanja ambalo wanalo liko katikati ya jiji la Dar es Salaam. Wenzetu eneo lao la uwanja Bunju. Bunju uwanja hata wewe unamiliki 50,000 sijui laki, 200,000. Bunju hata wewe unamiliki eneo. La kumiliki eneo lenye uwanja wa wazi katikati ya jiji. Yaani ukitokea Magomeni ukaja huku Posta huku kuja huku, yaani hapo uko mjini. Kishavuka mataa Magomeni tukuja hivi, wewe ni wa mjini. Maana yake uwanja ni ghali. Kiwanja tu cha eneo lile zinazidi bilioni 30 eneo lile tu. Ukitizama Yanga wana eneo Kigamboni la kutengeneza academy, la kutengeneza kambi kubwa kabisa ya kisasa. Wenzetu ukiwaangalia eneo hilo hawana, ndio wamebaki pale pale Bunju, wanarudia tena eneo lao la mazoezi. Ukatizama kambi ya Yanga Avic Town, Avic Town ambako senior timu inaishi, bado kwa makolo tena utarudi Bunju. Tizama, mimi nakutajia maeneo matatu tofauti, wao wanarudi eneo moja Bunju. Ukitizama kambi ya Yanga Princess wanakofanyia shughuli zake, umenielewa? Wenzetu kambi ya Yanga, ya Simba Princess haieleweki. Unakataje bilioni 100 za Yanga? Unakataje bilioni 100 za Yanga?
Bwana, niko hapa kwenye kilele cha siku ya wana Young Africans. Godi, sherehe ndo kwanza inazidi kufana. Hebu tuambie kwa namna ambavyo mnaona mwitikio kuelekea kwenye shughuli yenu pendwa ya wiki ya wananchi.
Mimi naamini sherehe itakuwa kubwa sana kwa sababu naona movement za ukataji wa tiketi. Watu wanakata tiketi kwa wingi sana, tiketi zinakimbia kuisha. Na ukumbuke kwamba shehe sio kama wao, si tofauti.
Mnataka kujaza kama watani.
Wale wameanza kuuza tiketi mwezi wa 5. Haujui. Tiketi za makolo ambazo zinatizamwa kwenda kwenye Simba Day, si ndo tiketi zao ambazo wameuza kuanzia fainali ya Berkane, si ndo hizo wamezirudia?
Ile ambayo
Walibakiza tu tiketi kama 16,000, si ndio?
walibakiza tiketi 16,000
Kwa kipindi kile walikata tiketi za VIP B zikaisha, za A zikaisha, C zikaisha, wakabaki na mzunguko tu sehemu ndogo, si ndio? Kwa hiyo wao wamejaza uwanja kwa miezi 5, kutoka mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 9, miezi 4. Walikuwa wanauza tiketi miezi 4, sisi tunauza tiketi wiki moja tu. Wiki moja tu tunajaza.
inatosha.
Tena hatujazi Benjamin Mkapa na Uhuru tunajaza. Benjamin Mkapa na Uhuru tunajaza. Na hakuna mtu atalalamika kwamba amekaa nje. Wao wenzetu watalalamika.
Bwana, kwa sajili ambazo zimefanywa Young Africans, mnaona unakwenda kuwa msimu wa namna gani haswa 25 26 kwa upande wenu?
Nzuri sana. Tutakuwa na msimu mzuri kwa sababu tumesajili wachezaji wazuri wenye quality kubwa. Tunaamini wana Yanga wataenjoy msimu kutokana na timu yao ilivyosajiliwa.
Tarehe 16 vipi?
Tutaongea baada ya Yanga Day. Tunataka tuonyeshe namna ambavyo tunagonga kwenye kichwa. Tarehe 12 tutagonga kwenye kichwa. Halafu itakuwa ni mfano wa watu wengine. Kwa hiyo tarehe 16 utaona kutokea tarehe 12.
Wenzio wanakula nazi
Wache wale nazi, wale pweza, wale ngisi, wale wanachoweza kula.
na wanasema kichwa na vumbi la mkongo
Tarehe 12 wawe macho kuangalia njia gani Yanga anatumia kugonga kwenye kichwa. After tarehe 16 wakaribie.
mara pap Yanga kafunga.
Hakuna cha mara papo, ni mpira tu. Sisi tunasema mara ya kwanza, Ikaja mara ya pili mfululizo, ikaja mara ya tatu mfululizo, ikaja mara ya nne mfululizo, ikaja mara ya tano mfululizo, tunasubiri ya sita mfululizo. Ni record tunaandika. Mwetulia. Tunataka mara ya sita mfululizo, ya saba mfululizo, ya nane mfululizo, ya tisa mfululizo. Ikifika ya 10 mfululizo, tunaongea na Engineer Hersi. Tunafuta, tunaweka nyota moja, tunaanza tena. Nyota ziwepo hapa.
Nyie hamuogopi pengine labda mwanadada amerejea ndani ya klabu ya Simba, hamkuwahi kumfunga takriban kwa miaka 4 aliyokuwa.
Si tuna enjoy tu kuondoka kwa jaribu tena.
Una enjoy?
Yaani mimi nikiona Simba anatimuana mpaka Msamba.
Kwani Simba wanatibwana?
Bwana jaribu tena, kila laheri. Tunakutakia maisha mema huko ulipo. Hii ndio Yanga, tawavuruga sana. Tawavuruga.
Aka
Mimi na mchongo wao. Nao mchongo tajiri yao jinsi alivyosusa. Nitawapa. Leo niacheni.
Kasusa. Kwani tajiri alitangaza bodi akiwa wapi?
Shekhe, mtafuteni siku nzuri. Nitawapa stori ya Makolo. Namna ambavyo mpaka yule bwana Top Scorer yuko pale. Mwenyekiti wa bodi Top Scorer. Sasa ndawapa story Top Scorer kwa nini kaekwa pale. Sio wao wa zamani yule. Na yule mwanadada kurudishwa na jaribu tena kutoka. Nitafuteni. Nitafuteni siku hizi mbili nitawapa story, nayo story nzito. Nzito. Mimi si nishakwambia kule kuna watu wetu.
Nasikia wanashusha chuma baadaye.
Njoeni mimi nitawapa story nzito namna ambavyo Mudi kaiachia timu.
Bwana, shukrani sana goli.
Haina noma.